E bwana, mambo ni vipi se? Bwana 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 bwana, wanasema kwamba haiwi haiwi, lakini kwa sasa tayari imeshakuwa. Aisee, jambo lililojiri huku mitandaoni kwa muda na wakati kama huu ni kuhusu lebo ya King Records. Aisee, msanii wa kizazi kipya Alikiba ametangaza msanii mpya kabisa katika lebo yake ya King Record. Msanii huyu ni msanii wa kike ambaye anafahamika kama Mtima Wangu. Huyu ndiye msanii mpya ambaye ametangazwa katika lebo hii inayomilikiwa na Alikiba. Watu wengi wanatoa maoni tofauti tofauti wakisema kwamba ameletwa pale King Record kwa ajili ya kuwa mpinzani wa Zuchu. Wengi wanasema kwamba eti sasa Zuchu hawezi akajiona kwamba yeye ndo malkia pekee hapa Bongo. Wanasema kwamba sasa Zuchu amepata mpinzani wake halali. Utakumbuka kwamba hapo nyuma kidogo Anjella ndiye mtu ambaye aliyekuwa anaaminiwa kabisa kwamba yeye ndiye atakayekuwa ni mpinzani halisi wa Zuchu. Anjella yule ambaye aliyekuwa anamilikiwa na lebo ya KondeGang Lebo, lakini mambo yakawa jinsi ambavyo walivyokuwa na hatimaye Anjella akaondoka pale. Sasa Mutima Wangu ametangazwa sasa hapa katika lebo hii ya King Record. Wengi ndivyo ambavyo wanatarajia. Swali ni je, ni kweli sasa kwamba kweli Mutima Wangu anaweza kuwa mtu bora ambaye anaweza akashindana na Zuchu? Wewe una maoni gani? Kwa hiyo jinsi ambavyo unavyoitazama lebo ya King Record inaweza kweli kufanya mapambano ya kimziki na mwanadada Zuchu? I say hapo sasa hatuna la kusema kwa wakati huu. Tunachoweza kusema bwana ni kusema kwamba tunaweza kusubiri, lakini katika kipindi hiki ambacho tunasubiri, wewe una maoni gani? Hebu tupe maoni yako kwamba vipi Mutima Wangu anaweza kupambana na Zuchu? Na kwanza wewe hili jambo unalichukuliaje la Zuchu kutangazwa kwamba yeye sasa amepata mpinzani? Ni kweli kwamba wanafanya mziki kama upinzani? Mutima Wangu anaweza kupambana na Zuchu? Bwana, mimi sina mengi, nisikuchoshe sana, nasubiri na mimi kuona maoni yako na wewe uweze kusema kwamba unaonaje jambo hili. Lakini jambo kubwa na la kipekee ni kwamba Mtima Wangu sasa hivi ni rasmi yuko Kings Record, na Alikiba mwenyewe ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika na maneno ya kumkaribisha akisema kwamba huyu sasa ndiye malkia halisi hapa nchini Tanzania. Lakini pia vile vile hata katika kurasa zingine za mitandao ya kijamii huko katika mitandao mbalimbali ambayo inayomilikiwa na Alikiba, hapa nazungumzia kama vile Crown FM na kadhalika na kadhalika, yote imemtangaza rasmi Mutima Wangu kwamba yeye sasa ni rasmi yuko Kings Record. E bwana, mimi bwana nisikuchoshe nisiongee mengi sana, nategemea kuona maoni yako hapo chini. La msingi nimesha kujuza kuhusiana na swala hili. Usiache kusubscribe na kutoa comment yako, kulike, lakini pia vile vile usiache kushare. Bye bye, endelea kwa pamoja na sisi. Hii ni HabariMpyaG5.